Hili ni jambo ambalo ningependa ulijue. Mungu unayemuomba katika nyumba yako, katika kanisa lako, katika eneo lako na familia yako, pengine unaona kama huoni matokeo, lakini Mungu atakapoamua kufanya na kuleta matokeo kwako, anafanya vitu kwa ubora. Mungu tuliye naye ni Mungu anayefanya vitu vikubwa. Mungu hafanyi vitu vidogo. Nikutie moyo kwenye hilo. Yaani Mungu akiamua kulifanya, analifanya mpaka dunia inashangaa. Na akiamua kulifanya, anafanya mpaka wewe uliyeomba unashangazwa na majibu na matokeo yale ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Mungu huwa anaenda zaidi ya matarajio. Na kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20 anasema yeye Mungu hufanya zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo. Anafanya zaidi. Anafanya mpaka anatushangaza. Hata unayeomba unashangazwa. Niliomba hiki lakini Mungu ameenda mbele zaidi. Niliomba haka lakini Mungu amefanya kubwa zaidi hapa. Kwa hiyo Mungu tuliye naye ni Mungu anayefanya zaidi ya matarajio. Na ndio maana kwenye maombi na kwenye utumishi upaswi kukata tamaa. Maana Mungu atakapoanza kufungua milango utashangaa, unakuta milango kule imefunguliwa, kule unahitajika, kule unaitwa, kule unatakiwa uende, alafu unabaki hapo katikati, sasa nianzie wapi na niende wapi? Kwa nini? Milango imefunguliwa. Mungu anafanya vitu kwa ubora na kwa ukubwa zaidi na wa kufaa sana.